Kwa majina naitwa Jeremia Lazaro, ni mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mbeya Vijijini. Vijana wenzangu, hii leo nawaalika kwenye maandamano yatakayofanyika tarehe 20 kwenye mkoa wetu wa Mbeya, yakihusisha majimbo yote ya kanda ya Nyasa. Kwa nini vijana nawaalika kwenye maandamano? Sisi vijana tunapitia changamoto nyingi sana, ikiwepo wenzetu ambao wamebahatika kupata elimu za vyuo lakini ajira hakuna. Sasa sisi kama vijana, lengo kubwa tunataka tupeleke ujumbe kwa serikali kwamba kama wana uwezo wa kutukopesha fedha za kusoma, inakuwaje wanashindwa kuanzisha utaratibu wa kutukopesha fedha tunapomaliza vyuo ili tuweze kujiajiri? Viongozi wengi wanazungumzia masuala ya kujiajiri, lakini wao maprofesa wameenda kugombea udiwani, wameenda kugombea ubunge, wameshindwa nini kujiajiri? Msizungumze vitu ambavyo hamviishi. Viongozi wa Tanzania, wasomi wa Tanzania, wote mmekimbilia kwenye siasa, mmeacha taaluma zenu. Sasa vijana tumekuwa tukiathirika, tunajikuta tunaenda kufanya biashara ambazo hatujasomea. Kwa nini? Kwa sababu mitaji hakuna, lakini pia miundombinu mizuri ya kutuwezesha kujiajiri kwenye vitu tulivyovisomea hakuna. Hivyo vijana nawaomba wa jimbo la Mbeya Vijijini wote tuungane kwa pamoja. Maandamano tumeambia yataanzia Mbalizi, ruti ya kujia mjini. Tukutane pale, tuandike mabango kuionyesha serikali tumechoshwa na tabia ya kutuambia tujiajiri, ihali kipindi cha kusoma tunapewa mikopo. Kwa nini wasitupe mikopo tunapomaliza vyuo ili tuweze kufanya biashara kulingana na vitu tulivyosomea, tuweze kurudisha hiyo mikopo? Haya, leo hii mtu amesoma, ana madigrii, anaendesha bodaboda, huo mkopo mliompa kipindi anasoma na urudishaje? Anaurudisha kwa staili ipi? Kwa serikali mmekuwa mkiingiza hasara kwa maksudi, kwa sababu haiwezekani kiongozi mzima unafikiri kumkopesha mtu kwa ajili ya kwenda kulima shamba, alafu kumkopesha kwa ajili ya mbegu huwezi. Ehe, ukimkopesha amelima, sasa mbegu anapanda nini? Ndio maana tunasema vijana wa Mbeya tuende tukaandamane na mabango yetu. Tunahitaji mbadilishe sera ya elimu, tunahitaji mbadilishe sera ya mikopo. Tunapomaliza vyuo tukopeshwe ili tuweze kulipa hiyo mikopo. Vijana wengi wamejiajiri, lakini kulipa hiyo mikopo ya elimu hawalipi. Hamuoni kama tunaingiza hasara taifa? Sasa niwaombe vijana wa mkoa wa Mbeya, niwaombe vijana wa mikoa mingine, tarehe 20 tukutane Mbeya na mabango yetu, tumuonyeshe Rais Samia Suluhu Hassan kwamba vijana wa Tanzania tumechoshwa na ubabaishaji, tumechoshwa na mambo ya hovyo yanayofanywa na taifa letu. Yaani leo hii vijana tunajikuta biashara yetu na usomi wetu ni kubeti. Kwa nini tunajikuta tunabeti? Ni kwa sababu hatuna shughuli nyingine ya kufanya. Tunafanyaje sasa? Najua kutumia smartphone, mwisho wa siku unaingiza fedha kwa kubeti. Na serikali mmeona kama kubeti ndo ajira ya vijana, si ndio? Sasa tunataka tukwambie Samia, tutakuja na mabango, tutakuja na mifano ya hiyo mibonanza ya Wachina hiyo ambayo imetapakaa nchi nzima. Wasirika wakubwa ni vijana. Lakini mimi naamini viongozi wengi wa serikali, watoto wenu sio waathirika wa mambo haya, kwa sababu nyinyi watoto wenu mnawaandalia mazingira mazuri, ila sisi ndo mnatuambia tukajiajiri. Tutawaonyesha. Nawaambia hakika viongozi wa serikali ya Tanzania, haya maandamano nataka niwaambie yatakuwa zaidi ya Dar es Salaam, yatakuwa zaidi ya sehemu yoyote yalikofanyika maandamano, kwa sababu Mbeya ni kitovu cha siasa. Tunataka tuwaambie karibuni na Mama Tulia, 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 umetufanya vijana wa Mbeya tumekuwa ni vijana wa hovyo kwa sababu ya vimikopo vya vibajaji hivi. Yaani vijana tunashindwa kujielezea, vijana tunashindwa kukuambia ukweli kwa sababu tu umetupa vimikopo. Sasa hiyo tarehe 20 njoo uone vijana tutakapofurika pale, ndio utajua kwamba hivyo vimikopo vya bajaji ulivyotupa havitufanyi tukawa wapumbavu, tukashindwa kutumia akili zetu kusimamia maslahi mapana ya nchi yetu. Pamoja na kwamba sasa serikali mnatoa mikopo kwa ajili ya elimu, lakini swala mnalokuwa mnasahau kwamba huyu mwanafunzi anapotoka chuo, maisha anayoyaishi yale chuo ya kimikopokopo ni tofauti na maisha anayokuja kukutana nayo mtaani. Mtaani hakuna boom. Mwisho wa siku huyu mtoto anakuja kuwa tegemezi kwa mzazi. Na serikali ya Tanzania, mimi nataka niwaambie, wazazi wanakata tamaa ya kuendelea kusomesha watoto kwa sababu moja.
Mtu amesomesha mtoto, amefika vyuo, ana madigrii, lakini hakuna manufaa yoyote mzazi anayoyapata. Haya, wewe unafikiri atawekeza tena kwa mdogo wake ili apate hiyo elimu? Saizi hata watoto akifaulu form 1 anaona haina haja ya kwenda shule. Anakuta kaka yake ana madigrii, ana PhD, yupo nyumbani. Yeye anamwambia sasa baba, mimi naenda kusoma ili nisaidie nini? Wakati huyu kaka ameenda chuo, uliuza mbuzi, uliuza shamba, amesoma, amerudi hapa, yeye na mimi wote tunakula ugali kwa kengere. Yaani mtu umetoka chuo, unafika nyumbani na wewe saa 6, wakuhesabie asubuhi, wakuhesabie, mdogo wako yupo anakuangalia. Haya, atakuwa na hamu ya kwenda shule. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba serikali ya Tanzania mnaenda kuua elimu. Na msichokijua sasa kwamba watoto hawaoni umuhimu wa elimu. Elimu haimsaidii. Sasa mwisho wa siku mmetuleta kwenye masuala ya kubeti haya. Kwa vijana wote akili tumeegamia kwenye kubeti na mikeka inachanika. Samia, mikeka inachanika huku mtaani, sio kipolepole. Inachanika kweli kweli. Kwa sababu timu zenyewe zimebadilika, mambo yamebadilika. Haya, nchi lenyewe ndio hili. Mtu unaenda kubeti ujara, chai yenyewe ulikunywa miezi 4 iliyopita. Hiyo akili ya kubeti utakuwa nayo? Mtu una siku 4 ujara, chai unaisikia tu redioni. Unaenda kubeti, unabeti nini? Unatumia akili hapo? Usifanye masiara na njaa bwana. Ndio maana wanasema ili uweze kupata mafanikio lazima uidhibiti kwanza njaa. Ndio utapata mafanikio. Haya nchi lenyewe hili, vijana wamejiajiri kwenye masuala ya vinyozi. Liumeme hamna. Haya sasa wanafanyaje? Tukiwa vibaka wakabaji mnaanza, oh, hii nchi imekuwa na panyarodi wengi. Serikali ndo mnatengeneza haya mazingira ya kuwa na panyarodi. Mtu ana kisaruni chake wiki nzima hakuna umeme, yeye anataka afanyaje sasa? Afanyeje? Kwa serikali tunataka tutume ujumbe. Ujumbe tunaoutuma, msipoufanyia kazi mnatengeneza bomu la vijana wengi wenye elimu wasiokuwa wana uwezo wa kuitumia hiyo elimu yao kuisaidia jamii yao. Mwisho wa siku watakachokuja kukifanya mnajua wenyewe.